Pursuing God as a covenant, kumtafuta Mungu kama agano. Hiyo keyboard pia ile vizuri kabisa, kumtafuta Mungu kama agano. Nataka nizungumze kwa habari ya kumtafuta Mungu kama agano. Kumtafuta Mungu kama agano. Nataka niseme kwa habari ya kumtafuta Mungu kama agano. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, nianzie hapo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7.
Mathayo sura ya 7,
Mathayo 7:7, nianzie hapo. Kumtafuta Mungu kama agano.
Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa,
Ndiyo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye
Kwa maana kila anayeomba anapokea, naye anayetafuta ataona, naye anayebisha atafunguliwa.
hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Kwa anayetafuta lazima ataona. Kwa ni hakika ya kwamba ukimtafuta Mungu ataonekana. Kuna mahali maandiko anasema, Mungu anasema, kama ningelijua sipatikani singeliwaambia mnitafute. Lakini kama niliwaambia mnitafute, maana yake na uhakika ya kwamba anapatikana. Kwa Mungu tunamtafuta kwa sababu yeye mwenyewe ameshatuashua ya kwamba anapatikana. Kuna umtafuta Mungu lazima ujue Mungu huyo anapatikana. Na sio tu kwamba anapatikana, nikishampata Mungu kuna mambo nitayapata pamoja na kumpata Mungu. Biblia inasema Ibrania 11:6 ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mwendeaye lazima aamini kwamba yuko, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna wamtafuta Mungu, tegemea kuna thawabu anaitoa. Anasema naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Watumishi wa Mungu, kuna vitu vinaitwa majibu ya maombi, lakini pia kuna thawabu ya maombi. Kuna majibu ya maombi, lakini kuna thawabu ya maombi. Majibu maana yake ni kwamba you get exactly what you wanted, unapata kile ulichokuwa unakihitaji, lakini thawabu ni zaidi ya majibu. Kwa anasema naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa nikianza kumtafuta Mungu, sio tu kwamba atajibu maombi yangu, lakini kuna thawabu nitaipata kutokana na kumtafuta Mungu. Sasa leo nataka tuongeze viwango, sio kwenye kumtafuta Mungu lashalasha, tuingie kwenye kumtafuta Mungu kama agano. Kuweka agano la kumtafuta Mungu au kuweka agano la kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Isaya 55:6. Isaya 55:6.
Isaya 55 mstari ule wa 6, Biblia inasema, mtafuteni Bwana
Ndiyo. Biblia inasemaje? Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Find God. Kwa sababu Mungu huyu ukimtafuta anapatikana. Mwiteni maana yupo karibu, atasikia. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafute Bwana. Mtafute Mungu. Tafute Mungu. Kwa dunia ilipofika sasa hivi, ile kiu ya kumtafuta Mungu na njaa imekwisha potea kati ya maisha yetu wengi. Ile kiu ya ndani ya kujinyima kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kujinyima misosi, kujinyima usingizi, kujinyima baadhi ya mambo kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, hiyo njaa sasa ni kama inapotea kati ya maisha ya watu. Watu wanatafuta nini? Vyeo. Apande cheo kazini awe mkubwa. Watu wanatafuta nini? Kazi. Sio mbaya kutafuta kazi. Watu wanatafuta nini? Umaarufu. Watu wanatafuta nini? Nafasi ya uongozi. Sio mbaya, piga kampeni. Watu wanatafuta nini? Mikate, baraka za kimwili. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema hayo kuyatafuta sio vibaya, lakini la kwanza mtafute Mungu. Ukimpata Mungu tayari hayo yote unayo. Maandiko anasema ya kwamba mtafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Ukishampata Yesu na uhakika wa kazi, ukimpata Yesu na uhakika wa kibali, ukimpata Yesu na uhakika wa cheo na heshima na chochote unachohitaji. Ndiyo maana asubuhi ya leo find Utapigia tu magoti mpaka lini? Find God. Tafute Mungu mwanamke. Mtafute Mungu mwanamume. Mtafute Mungu binti. Find God. Tafute Mungu. Mtafute Mungu. Mwambie mwenzio mtafute Mungu. Tafute Mungu. Find God. Pursue God. Find him. Taka subia ubadilishe mtizamo. Naenda kuonesha kwamba sio tu issue ya kutafuta, lakini unapomtafuta Mungu ameshatugarantia kwamba anapatikana. Naenda kuonesha condition au takwa la kibiblia la kumpata Mungu huyu. Acha ujanja ujanja mama. Acha ujanja ujanja kijana. Find God. Mtafute Mungu huyo, ukimpata huyo ni zaidi ya fedha. Huyo ukimpata huyo ni zaidi ya mwanaume. Huyo ukimpata huyo ni zaidi ya chochote. Mungu huyo ukimpata, ukiwa naye una chochote unachokihitaji. Ukimpata ni zaidi ya bank account. Makayanto siri ya benta mande. Mimi nimejiambia nitamtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kumtafuta Mungu kama agano. Nisomee kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari, Nyakati wa Pili sura ya ngapi? Sura ngapi? 28 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nataka tuangalie juu ya mtu mmoja anaitwa Asa. Mifano ya watu waliomtafuta Mungu. Nyakati wa Pili sura ya ngapi hiyo? Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Afu kisha ipate sura anzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Second Chronicles. Baba, tafute Mungu. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Kwa hiyo andiko ndo limekosa. Nyakati wa Pili. Mfalme Asa alipoweka agano la kumtafuta Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili,
Sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Biblia inasema,
Ndiyo.
ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
Ndiyo.
naye akatoka ili amlaki
Akatoka ili amlaki Asa.
akamwambia, nisikieni, e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi
Akamwambiaje? Nisikieni, Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja naye.
mkiwa pamoja naye,
Mkiwa pamoja, unaona Bwana, Biblia inasema Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja na. Kwa Mungu atakuwa na wao ukiwa pamoja naye.
nanyi mkimtafuta
Unaona, nanyi mkimtafuta,
ataonekana kwenu,
hiyo ni assurance Mungu ametupa. Nanyi mkimtafuta huyo Mungu ataonekana kwenu.
lakini mkimwacha
Lakini mkimwacha huyu Mungu
atawaacha ninyi.
atawacha. Niko anayetangulia kuacha sio Mungu. Mungu hatangulii kumwacha mwanadamu. Anayetangulia ni mwanadamu anamwacha Mungu. Lakini mkimwacha huyo Mungu atawacha na ninyi pia.
Basi tangu siku nyingi
Tangu siku nyingi
Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Israeli wamekuwa hawana namba moja, hawana Mungu wa kweli,
wala hawana kuhani afundishaye,
hawana kuhani afundishaye,
wala hawana torati.
wala hawana torati.
Lakini walipomgeukia Bwana
Lakini hao watu walipomgeukia Mungu, wakamgeukia Mungu wa baba zao katika shida zao na misiba, wakamtafuta Mungu, akaonekana kwao.
Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Mstari wa 7 huo.
Mstari wa 7, Biblia inasema, nanyi jipeni nguvu,
Ndio. Nanyi jipeni nguvu,
wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote.
Naye Asa aliposikia hayo mfalme, yes, akatiwa nguvu, akaiondolea mbali. Nisomee mstari wa 12 mpaka 15.
Mstari wa 12, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana
Ndio. Wakafanya agano ya kuwa, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana
Mungu wa baba zao
Mungu wa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, hata akiwa mdogo au akiwa mkubwa, kwamba ni mwanaume au ni mwanamke.
kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke. Wakamwapia Bwana
Wakaweka kiapo kwa Mungu kwa sauti kuu.
kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu.
Okay. Wakasemaje?
Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote
Na Yuda wote wakafurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta mapenzi yao.
na kumtafuta kwa mapenzi yao pia. Naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Akaonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Hiyo si Nyakati wa Pili sura ya 15. Unaona, Biblia inasema basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipogeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwa kwenye msiba wa Israeli. Walipoamua kugeuka na kumtafuta Mungu, ndipo Mungu aliposikia akawaokoa. Katikati ya mateso ulionayo, katikati ya majaribu ulionayo, ushauri wangu wa kwanza, mtafute Mungu. Ushauri wangu wa kwanza, ingeje mifungo. Ushauri wangu wa kwanza, panda milimani, tafuta uso wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema Israeli wakiwa wamekaa utumwani miaka 400 na kupita 30, maandiko anasema akasema utumwa huu utatuua, maana walikuwa wanafyatua matofali, hawapewi mshahara. Maandiko anasema walipokuwa wanazidi kufanya kazi, wakazidi kuongezeka na mateso yakazidi kuwa mengi. Biblia inasema ya kwamba katikati ya ule utumwa miaka 400 imepita, mateso yamekuwa ni mengi. Biblia inasema Israeli waliamua kulia, walianza kulia mpaka kilio kafika mbinguni. Mungu akakumbuka agano. Katikati ya mateso yale walikumbuka kilio kwa Mungu. Katikati ya majaribu yale walikumbuka kilio kwa Mungu. Biblia inasema machozi yao na maombi yao yakafika kwa Mungu. Mungu akasikia yale machozi, akasikia kile kilio, akaona yale machozi, akamtuma mtu anaitwa Musa, nenda ukawaokoa. Amen. Katikati ya machozi, katikati ya kuchukiwa, katikati ya kutengwa, find God. Amen. Find God, mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Biblia inasema Israeli ili taifa lilikuwa halina, kwanza halina Mungu wa kweli, maana yake limegeukia miungu. Lakini namba mbili, taifa halikuwa na kuhani. Kama alikuwa na kuhani, maana yake ilikuwa halina hata kiongozi wa kiroho, halikuwa na maongozi ya kiroho, halikuwa na ramani ya kiroho. Lakini pia inasema walikuwa hawana torati, walikuwa hawana sheria, walikuwa hawana dira, hawana mwongozo wa maisha ya kiroho. Lakini katikati ya upotevu wote, hawana Mungu wa kweli, hawana kuhani wa kuwasaidia, na hawana torati, hawana neno la Mungu. Wakageuza mioyo yao, wakamtafuta Mungu. Walipoanza kumtafuta Mungu, Biblia inasema Mungu hakujificha, Mungu alionekana. Maana ameshasema kila anayemtafuta lazima Mungu anaonekana. Katikati ya machukizo yao, katikati ya sanamu zao, katikati ya nini, walipogeuza mioyo yao, maandiko yanasema Mungu akaonekana kwao. Katikati ya maanguko ulionayo, katikati ya majonzi ulionayo, mtafute Mungu, maana Mungu ataonekana katikati ya hayo yote. Sema amina kama unanielewa. So Biblia inasema, na baadaye nikasia, hao wote wakuishia tu pale. Maandiko yanasema mstari wa 12, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana.
Baba Mungu sana. Wakafanya agano. What is a covenant? Agano ni nini? Agano ni mkataba au agano ni makubaliano kati ya pande mbili yenye masharti na wajibu. Amen. Agano ni makubaliano au agano ni mkataba kati ya pande mbili. Haya ni makubaliano ambayo yanabana, ni binding agreement. Ni maagano yanayo, ni makubaliano ambayo yanabana, yana masharti yanayobana, yana vipengele vinavyobana. Lakini haya, kwenye haya makubaliano kuna wajibu na haki. Amen. Amen. Wanasheria wanafahamu vizuri mikataba. Kwa tunaposema agano ni mkataba, agano ni mkataba au agano ni makubaliano yenye masharti kati ya pande mbili ambayo mwisho yanakuwa na wajibu, yanakuwa pia na haki. Tunapoingia agano la Mungu maana yake nini? Mungu kuna condition ameziweka pale. Kuna vitu ameweka. Wewe ukiingia ukasubscribe, kuna masharti ya kuingia nayo, lakini pia kuna faida, kuna haki. Zile haki ndizo baraka. Na huu mkataba wa Mungu, ya Mungu mikataba yake iko tayari. Maana ameshaweka neno la template ya mkataba. Unajua ukienda benki pale, hauingii ku negotiate terms za mkataba. Ukiingia tayari mkataba una terms. Kwa sababu una terms, wewe unaweka sahihi. Maana yake imekubaliana na masharti ya mkataba huu na nitakuwa tayari kupata haki na wajibu wangu nitafuata. Hiyo ni aina ya mkataba. Hii tunaita ni adhesive contract. Boilerplate contract wanasheria wanaita. Kwa kadhalika kwa Mungu tayari Mungu ameshatoa template. Kwa hiyo ni kusema mimi Mungu naweka sahihi ya kwamba toka leo nataka nikutafute, naingia mkataba wa kutafuta. Kama unaingia mkataba wa kutafuta, ujue tayari kuna baraka zitaambatana kumtafuta Mungu. Kuna wajibu wako lazima umtafute. Mvua inanyesha utamtafuta, jua linawaka utamtafuta, wakati wowote utamtafuta. Ni jukumu la kila mwamini sasa kuingia agano la kumtafuta Mungu. Kuingia agano la kumtafuta Mungu. Maana hao watu walipoingia agano, walisema Mungu alionekana kwao, Mungu aliwastarehesha, Mungu aliwapigania, Mungu alionekana akawa sifa kwa Israeli. Israeli wakimbia tena mbele za maadui wao. Kwa nini? Hawa tayari wameingia agano la kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Mara nyingi nasema Bwana, mimi nataka nimtafute Mungu. Wapendwa, anapanga maombi ya kufunga. Anafunga siku mbili anaacha. Akianza maombi anaomba dakika 60, lisaa 30, ngapi anaishia pale. Haujaingia agano la kumtafuta Mungu. Kuna viwango unavihitaji. Kuna commitment unahitaji. Kuna kiwango cha njaa kinapelea bado. Kuna aina ya moto na ukosa bado. Kuna aina ya moto usiozimika nalo ukosa bado. Ndio maana ukaanza maombi baadaye baada ya siku mbili unakatisha. Kuna kiwango cha moto hakijafika bado. Sikiliza nikwambie, Mungu alimwambia Elia, akamtoa malaika akamwambia Elia, Elia, wake up, amka, ule unywe, safari yako ni ndefu. Safari yako ni ndefu bado. Akamwambia amka, ule unywe, safari yako sio ya hapa, ni ya mbali. Kwa Elia akaamka akala. Elia akanywa. Baada hapo akatembea kwenye nguvu za chakula kile siku 40. Kuna watu wengine safari yenu sio fupi. Inabidi ujue safari yangu ni kiasi gani, maana usipokula utazimia njiani. Akamwambia Elia, amka ule unywe, maana safari yako ni ndefu. My God. Ngoja nikushuhudie hapa. Tunapokaribia kuanza huduma hii mwaka juzi, juma ngapi? Nilisikia Mungu ananivisha mimi ambaye sikuwa nilitoka wapi. Maana nilisikia Mungu ananipa mzigo wa kuomba maombi sikuwa nao. Aliniambia anza maombi. Nikaanza maombi. Yanaisha lini sijui, nikajua labda ni mwezi mmoja. Unajua mwezi ukaisha. Nikafunga mwezi ukaisha. Mwezi unaisha, Mungu akaniambia bado na biashara na wewe, safari yako ni ndefu, endelea. Nikashangaa mwezi wa pili unaongezeka. Nikashangaa mwezi wa tatu unaongezeka. Nikashangaa mwezi wa nne unaongezeka. Nikashangaa mwezi wa sita unaisha. Nikashangaa mwaka unaisha. Nikashangaa mwaka na nusu unaisha. Nikashangaa nakaribia mwaka wa pili. Na njaa haikati. Na hamu haikati. Mungu akaniambia Elia alipotokea, malaika alimwambia kula ushibe, safari yako ni mbali. Kuna watu wengine destiny zenu ni kubwa, hautafikia unakoenda kwa ujanja ujanja. Hautaimba uguse mataifa kama una Mungu. You are just performing, you are performer. Hautafika mbali. Elia akaambiwa, arise and eat, nyanyuka ule, safari yako ni mbali, vita yako ni kubwa mwanangu, mtafute Mungu mwanangu. Kashangaa mwaka unakata. Akaniambia safari yako ni mbali, wake up and eat.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Safari yako ni ndefu mwanangu. Tafute Mungu. Tafute Mungu. Safari yako ni ndefu mhubiri. Ni mchungaji unanitazama, safari yako ni ndefu. Hautaweza kwa nguvu zako. Ndio maana Daudi anasema kwa nguvu zako Bwana tutaangusha watesi wetu. Kwa nguvu zako tutashinda. Kwa nguvu zako tutapanda milima. Kwa nguvu zake tutaenda. Haleluya. Haleluya. Zekaria anasema si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Bwana. Anasema Bwana wa majeshi, sio kwa nguvu za misosi, sio kwa uweza wetu, no, kwa nguvu za Roho Mtakatifu tutaweza. Mtafute Bwana mwanangu, anapatikana. Mtafute Yesu, anapatikana. Mtafute Roho Mtakatifu, anaonekana. Mtafute akufute machozi mama, mtafute atakusaidia, atawahi hata kuonekana. Find him. Bwana asifiwe. Nampenda mama mmoja amesimangwa, amesemwa, wamemsema vibaya. Mama akajua I need to find God. Mama anaitwa Hana. Waliosema akina Penina wamemsimanga, wamemzungumza vibaya. Akasema hapa najua namtafuta Mungu, nitamtafuta Mungu. Maana najua ipo, nitamtafuta tu. Kwenye haya masimango haya lazima nimtafute Mungu, naye Mungu atajibu kwa moto. Maandiko anasema Hana akajivika roho ya maombi, akaenda kuomba, akajiachia mbele za Mungu. Biblia inasema alikuwa anaomba, ni kama kinywa kinatamka, lakini huku ndani maneno hayatoki. Ikaonekana kama mwanamke alielewa, lakini anajua sawa, hata akisema nimeelewa, ninajua jambo moja, namtaka Mungu na nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Find God. Today I want to recommend find God. Nataka ni recommend mwanangu, mtafute Mungu. Upo kwenye biashara mwanangu, hautashinda, mtafute Mungu. Uko kwenye kazi ofisini, hautashinda, mtafute Mungu. Upo kwenye ndoa, ndoa ni ngumu, wengi wameachika, mtafute Mungu. Haleluya. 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 Ni mibaki, mtafute Mungu. Sio kuja piga step. Kushoto kulia, eh? Tunapiga zile kushoto kulia. Sawa. Tupigishe kushoto kulia, lakini mtafute Mungu. Tafuta mafuta. Bwana asifiwe. Sio tunaibisha zile bareka. Bareka, bareka. Sawa. Lakini mtafute Mungu mwanangu. Find God. It pays. Kwa hawa Israeli wakafanya agano la kumtafuta nani? Mungu. They found God. Biblia inasema wakafanya agano la kumtafuta Mungu. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu, kwa kelele, kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakafurahia kile kiapo, kwani amewapa kwa moyo wote na kumtafuta mapenzi kwa mapenzi yao, naye akaonekana kwao, naye akawastarehesha pande zote. Unataka starehe, mtafute Mungu. Unataka Mungu aonekane, mtafute Mungu. Mungu hawezi kuonekania zaidi ya kiwango cha njaa ulionayo kwake. Mungu hawezi akaonekana zaidi ya kiwango cha kiu ulichonacho kwake. Mungu hawezi akaonekana kwa kiwango unachojitisha kumtafuta. Juzi alikuja mchungaji wangu hapa, alikuwa ananiambia, baba, tumemtafuta Mungu. Na kuna mwaka ambao nilikuwa nalala kanisani zaidi ya miezi kama 6. Kila usiku nipo kwenye benchi kanisani. Oh, unakaa benchi? Tunaunganisha benchi mbili. Unaomba ukichoka unaweka kichwa hivi. Baada ya hapo unaamka. Benchi. Tunamtaka Mungu. Kwa Biblia inasema walipomtafuta Mungu wakafanya agano, Mungu alionekana kwao. Na hao wote wanafanya agano kwa sababu walikuwa wanamtafuta, akimpata wanamwacha. Wakimwacha mateso yanainuka. Sasa wameingia agano ya kwamba lazima tumtafute. Haijalishi mvua imenyesha, nitamtafuta Mungu. Haijalishi jua limewaka, nitamtafuta Mungu. Haijalishi na keshi mfukoni, mimi ni wa Mungu. Haijalishi na keshi na madeni, bado mimi na Mungu. Hakuna chochote cha kunitenga na huyu Yesu, niko naye. Mimi na yeye ni bampa tu bampa. Haleluya. Hao watu waliingia agano.
Nisomee kitabu hiki tena uone. Nisomee kitabu hiki tena. Wafalme wa Pili 23:1-3. Mfalme Josia. Wafalme wa Pili 23:1-3. Weka agano la kumtafuta Mungu. Commit yourself, jiambie mimi nitamtafuta Mungu. Tell yourself. Katikati ya masimango nitamtafuta Mungu. Katikati ya magonjwa nitamtafuta Mungu. Katikati ya shida nitamtafuta Mungu. Katikati ya njaa sitaacha kumtafuta Mungu. Find God. It pays to find God. It pays to pursue God.
Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kisha mfalme akatuma wajumbe,
Kisha mfalme akatuma wajumbe.
nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu.
Ndio.
Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda,
Na watu wote wa Yuda,
nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa.
wote waliokuwa Yerusalemu pamoja nao. Ndio. Na watu wote. Sawa.
Akasoma masikioni mwa
Akasoma masikioni mwao mfalme Josia
maneno yote ya kitabu cha
maneno ya kitabu cha Torati
kilichoonekana nyumbani mwa Bwana.
kilichoonekana kwenye nyumba ya Bwana, maana kilikuwa kimepotea pia Torati wakati wa Yosia.
Mfalme akasimama karibu na nguzo,
Akasimama karibu na nguzo ya Yosia, akafanya agano mbele za Bwana, akafanya agano la kumtafuta Mungu na kuyashika maagizo
akafanya agano mbele za Bwana, kumtafuta Bwana na kuyashika maagizo na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote,
na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote,
na kuyathibitisha
na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa.
maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho.
Okay.
Nao watu wote wakalikubali agano.
Na watoto wakasema, wakakubali hilo agano la kumtafuta Mungu. Nisomee mstari mmoja hapo, mstari wa 25. Uone matokeo yake yalikuwa ni nini.
Mstari wa 25.
Ndio.
Kabla ya huyo
Kabla ya huyo Josia
hapakuwa na mfalme mfano
hapakuwa na mfalme mfano wa Josia
aliyemwelekea Bwana
aliyemwelekea Mungu kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote, sawasawa na sheria za Musa.
kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake, sawasawa na sheria za Musa. Wala baada yake hakuinuka mmoja
Wala baada ya Yosia hakuinuka mfalme mwingine
mfano wake yeye.
mfano wa Yosia kwenye Yuda. Bwana asifiwe. Yuda na yeye ameingia, Yosia ameingia wakati Israeli nao pia wamegeukia miungu, hawana Mungu, hawatafuti Mungu. Lakini Yosia akasema nitaingia agano la kumtafuta Mungu. Akamtafuta Mungu na Yosia akafanya mambo makubwa, akafanya Pasaka ambayo hakuna mfalme mwahi kuifanya. Na maandiko yanasema kwa sababu ya agano lile akaweka alama, hakuwa na mfalme mwingine kama Yosia kabla yake au baada yake. Why? Alimpata Mungu. Unatafuta kujipata, mpate Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Namba tatu, mfano wa tatu, Yehoshua. Mfano wa tatu wa agano. Hili ilikuwa ni agano la utumishi, agano la Yoshua. Yoshua 24:15. Hili ilikuwa ni agano la utumishi. Unamtumikia unayemtafuta. You can only save what you pursue. Yoshua
Yoshua 24:15.
24:15 ndio.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
chagueni hivi leo
chagua hivi leo mtakayemtumikia, kwamba mtatumikia miungu
mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia
ambayo baba zenu walitumikia kule ng'ambo ya Yordani,
ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wana wa Amori ambao mnakaa katika nchi.
au ni miungu ya wale wa Amori ambao mnaishi kwenye nchi yao.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Lakini mimi na nyumba yangu tumeweka agano la kumtumikia nani? Bwana. Bwana asifiwe. You can only save, unatakitumikia tu kitu ambacho unakifuata, unakitafuta. Ndio maana tuna watu ni watumwa wa hela, tuna watu ni watumwa madaraka, kwa sababu wanaacha vitu vingine, wanatafuta hicho kwa nguvu zao zote, kwa moyo wao wote. Sikwambii usitafute hela, tafuta hela, lakini usiwe mtumwa wa hela.
Hela isichukue nafasi ya Mungu. Let God be the first. Kumtafuta Mungu maana yake ni nini? Kumtafuta Mungu maana yake ni nini? Nikuonesha hapa haraka haraka. What does it mean kumtafuta Mungu? Kumtafuta Mungu maana yake nini? Namba moja. Kumtafuta Mungu maana yake nini? Namba moja ni kumuonea shauku na kiu. Kumtafuta Mungu ni kumuonea shauku na kiu. Kumtafuta Mungu maana ya kwanza ni kumuonea shauku na kiu. Zaburi ya 42:1. Kama ayala ionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Ni kumuonea shauku. What is your passion? Kumtafuta Mungu ni kumuonea Mungu shauku. Shauku yako ni nini ulionayo? What is your passion? What is your zeal? Kwa sababu your zeal and your passion determines what you pursue. Shauku yako iliyoko ndani itatuambia unatafuta nini. Kwa kumtafuta Mungu namba moja ni kumwonea Mungu shauku na kiu. Every time unahitaji uwe na njaa, unahitaji ushirika naye, una kiu naye, unatamani umuone. Amen. Shauku. What is your passion? What is your zeal? Si niwaambie hapa, your passion determines your direction. Shauku yako inatuambia unakoelekea. Your passion determines your destination. Kiu yako itatuambia unaelekea wapi. Your passion determines your company. Kiu yako itatuambia unaambatana nani. Your passion determines your speed. Kiu yako itatuambia speed yako ni kiasi gani. Kumtafuta Mungu ni kumuonesha kiu na shauku. Kama ayala atafutavyo atamanivyo maji ya mito, na nafsi yangu inakuonea kiu. Umecheza mpira wewe? Cheza mpira wakati wa break, mtu anahema anatafuta maji apate maji kidogo apoze kiu. Ukiwa na kiu kiasi kwa Mungu, utakuja kwenye maombi usiku utaomba hata kama hamna mtu. Kanisa hili halitafungwa ukiwa na kiu. Nyumba yako itakuwa ni madhabahu, usiku utaamka hivi. Weka and down, taomba. Saa 9 utaamka utaomba. Mambo mengine hapo nishaambia, mambo mengine haya mnajitia tu moyo alafu unajizembesha. Nikiamka usiku najua nitachoka, nitashinda. Mimi si niwaambia, the same challenge. Naamka usiku nikiomba mpaka saa 11, saa 10 na nyingine naamka saa 9, saa 8, nashangaa nikiamka ingia kazini nakuwa ni mzito. Lakini as you do, kuna kitu kinaitwa quickening, kuna uisho Mungu anautoa. Utashangaa mara kwanza inakuwa ni ngumu, mara ya pili ni ngumu, baada ya hapo utashangaa unauishwa, unapiga maombi usiku na asubuhi kazini okay. Sema amina. Kuna quickening, kuna uisho. Ni mwanadamu anasema Bwana, iushe nafsi yangu nipate kuliitia jina lako. When you are quickened, ukiwa umeuishwa nafsi yako, you can pray. You can pray. Unaweza ukaomba lisaa, masaa, utaomba tu. Nafsi imeuishwa tayari. Sema amina. Sema amina. Kwa kumtafuta mna moja ni kumwonea shauku na kiu. Are you passionate? What is your passion? Kiu yako ni nini? Na njaa yako ni nini? Biblia inasema kama ayala anavyoonyesha shauku maji ya mito, na mimi nakuonea kiu. When you come to church, the first person you want to meet is God. Unapokuja kanisani, mtu wa kwanza anahitaji kukutana naye kabisa Mungu. Ndio maana saa ya kuabudu utakuwa serious, unataka umuone Mungu. Saa ya neno unataka umuone Mungu. You want to hear what is God communicating. Unataka ujue Mungu anasema nini kwa habari yako. Wewe ukiabudu uabudu si tu kwa maana umekwepa kanisa. No, ukiabudu ujue kwamba kabisa roho yako inagusa mbingu. Yaani una feel contact ya moja kwa moja kati yako na Roho Mtakatifu. You feel it. Kama hujaisikia hiyo hutaabudu. Kumtafuta Mungu ni zaidi ya kuja kanisani. Hata nyumbani kwako hivi you should rise. Hata ukiwa safarini unaomba. Mimi nikiwa kwenye basi nataka siti ya dirishani simdisturb mtu. Nikishapanda siti ya dirishani nageukia upande wa dirisha naanza. I pray. I pray. I pray. Naokoa muda.
Biblia inasema redeem time, okoa muda, nyakati hizi za uovu. Hata nikiwa ofisini, my time niko mwenyewe. Niko nyumbani I pray. Niko popote I pray. Kumwonea Mungu shauku. What is your passion? Jiwekee swali hapo. What is my passion? Kiu yangu ni nini? Pepsi nyeusi au Fanta Orange? Azam. Wengine ni bia. Bwana asifiwe. Wengine nao ni bia. Ndio kiu yao. What is your passion? Kiu yako ni nini mwanangu? Kiu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Mpendwa, kiu yako ni nini? Roho Mtakatifu. Unatamani muone Roho Mtakatifu? Unatamani muone Mungu zaidi? Unatamani muone viwango vikubwa vya Mungu? Hautatulia. Na ukiona hautulii, mtu anayemtafuta Mungu hatulii. Kuna aina fulani ya utulivu itakosa. Utasikia kuna kitu kinachochea ndani. Pray. Pray. Sema amina kama uko na mimi. Hallelujah. Na moja ni kumwonea Mungu shauku. Na mbili ni kutamani na kutafuta uwepo wake. His presence. Kumtafuta Mungu ni kutafuta uwepo wake. To find his presence. Zaburi 27:4. Zaburi 27 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwake. Kumtafuta Mungu ni kutafuta uwepo wake. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana, nione uzuri wake, nitafakari jina lake. So you want his presence. Kwa mtu anayemtafuta mtu ategemea maisha yako yenyewe ni maisha yanayotafuta uwepo. Hautakaa mbali na nyimbo zenye uwepo, hautakaa mbali na maabudu, hautakaa mbali na kusifu Mungu, hautaruhusu connection ya kiroho. Unatuambia umeokoka, unasikiza nyimbo za dunia za Diamond. What kind of salvation? Hiyo ni aina gani ya wokovu? Kumtafuta Mungu ni pamoja na kutafuta uwepo wake. His presence. You are connected always. Tukute ofisini kwako upo kwenye uwepo. Tukute dukani kwako kuna uwepo wa Mungu. Yaani akija mteja anapokaribia duka linalipuka. Bwana asifiwe. Haujasikia? Nilikuwa nawapa ushuhuda wa mchungaji mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ni bank manager. Wateja wakija pale, yaani anakuwa amekaa mpaka wateja akiingia nyumba jirani ya pembeni, pepo zinalipuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi nimesikia mchungaji mmoja anasema alikuwa airport. Alipokuwa airport, abiria mmoja akamtambua, akamkimbilia, akamwambia sasa niombee mtumishi. Anasema nimemwekea mkono damu, kaenda chini. Kuna kaka mmoja mwingine alikuwa chini yake anakimbia. Bwana asifiwe. So unamtafuta Mungu ukapata uwepo wake, unakuwa ni kelia, unabeba uwepo popote. Mtumishi njoo uombe, unasema ngoja kwanza nikarichaji. Mpaka nakwambia unasema ngoja nikarichaji kwanza. Kwa sababu najua ukienda huo muziki huo ni masaa na haujajipanga. Unasema ngoja kwanza nikarichaji tu. Huo unaendelea mtumishi. Baba, mimi na hasira. Mimi na nini? Yaani mimi na hasira. Bwana asifiwe. Kumtafuta Mungu ni kutafuta uwepo wake. His presence. Anasema nami kama anasema neno moja nimetafuta kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Zaburi 84:10. Zaburi 84:10 anasema hakika siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za waovu. Mwimbaji wa Zaburi anasema ningetamani kuwa mlinzi wa mlango wa kanisa kuliko kukaa mahali pengine kule. Musa anasema Bwana, kama uwepo wako hauendi na sisi, usitoe mahali hapa. Anajua faida ya uwepo. Anajua faida ya uwepo. Find the presence of God.
Zaburi 91:1 anasema naye aketie mahali pake Mwenyezi. Soma hiyo Zaburi 91:1. Naye aketie mahali pasiri pake Mwenyezi.
Zaburi 91:1. Aketie mahali
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, mahali pasiri pa Mungu, atakaa chini ya uvuli wa Mungu.
pake aliye juu atakaa katika uvuli wake, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Unaona, unakaa kwenye uwepo. You get the presence of God. Hapo ndipo pepo hazitakupata. Hapo ndipo hata wategeja hawatakuweza. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Biblia inaposema hata kukusanyana kwa njia moja wataondoka kwa njia saba. Kuna maandiko yataanza kuwa halisi. Hakuna kinyamkela kitainuka juu yako na kushinda. Hakuna mchawi ataroga ukarogeka. Hakuna kuangusha. Hakuna kulaani ukalanika. Wai unao uwepo wa Mungu, unazo nguvu za Mungu. Sema amina. Kwa uoga sio unyonge. Namba 3, kumtafuta Mungu nini? Kuwa na tamaa ya neno lake. Kuwa na tamaa ya neno lake. Zaburi 119:105. Kuwa na tamaa ya neno lake. Kumtafuta Mungu nini? Namba 4, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza kabla ya mengine. To seek first his kingdom. Kutafuta kwanza ufalme kabla ya mengine. Mathayo 6:35. Kumtafuta Mungu ni nini? 5, kutembea katika kanuni zake. Kutembea katika kanuni zake. Nataka kwa muda uliobaki nizungumze juu ya mambo 12 ambayo hutokea unapoanza kumtafuta Mungu. Kuna mambo ambayo yanatokea ukianza kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu mwanangu. Find God. Mtafute Mungu, utaona Mungu anakutokea. Mtafute Mungu. Weka agano la kutafuta Mungu. Weka agano la kumtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu tutamtafuta yeye na kumtumikia yeye. Hauwezi ukaenda juu bila kuwa na yeye aliye juu. Namna pekee ya kwenda juu ni kumpata aliye juu. Ndio maana maandiko yanasema Kolosai sura 3 mstari wa kwanza. Anasema ikiwa mmekombolewa fikirini aliyo juu. Mtafuteni aliye juu, yani Mungu, find him. Ukishampata huyo mwingine atakuwa ni mepesi. Mambo 12 yanayotokea tunapomtafuta Mungu. Na condition ya kumtafuta Mungu, Biblia inasema Yeremia 29:13. Anasema Yeremia 29:13. Hapo ndipo kuna condition. Hilo the condition of encounter. Hicho ndicho kigezo kikuu cha kumtafuta Mungu ili umuone. Yeremia 29:13. Hicho ni kigezo cha kumtafuta Mungu na kumpata. Yeremia 29:13. Hiyo ndiyo kanuni ya kumpata. Kanuni au kigezo. Yeremia 29:13. Tena anzia 11, 29:11 soma kabla zingine hizi kanuni 12. Mambo 12 yanayotokea.
Yeremia 29:11.
Ndio.
Maana nayajua mawazo
Anasema maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya, kuwapa tumaini kwenye siku zenu za mwisho.
ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda milimani na makanisani na majumbani na kuniomba, nami nitasikiliza maombi yenu.
nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta
Nanyi mtanitafuta na mtaniona mkinitafuta, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha.
Nami nitawarudisha
Hayo ni matokeo, urejesho.
watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote.
Watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa kwenye huko mataifa niliwatupa. Kwa the only condition, mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Incline your heart, ulazimishe moyo kumtafuta Mungu. Seek God with all of your heart. Acha kuangalia watu, acha kuangalia mawingu, acha kuangalia mazingira. Jicondition, lazimisha moyo kumwelekea Mungu. Hakuna mtu alimtafuta Mungu asionekane. Mambo 12 yanayotokea unapoamua kumtafuta Mungu.
Mambo 12 yanatokea unapoamua kumtafuta Mungu. Jambo la kwanza, unapoamua kumtafuta Mungu kabisa, jambo la kwanza ambalo linatokea ni roho ya toba, the spirit of repentance. Unapoamua kumtafuta Mungu, jambo la kwanza ambalo linatokea ni roho ya toba. Roho ya toba. Roho ya toba. Jambo la kwanza ambalo linatokea ukianza kumtafuta Mungu lililozaliwa ndani, kitazaliwa kitu kinaitwa roho ya toba. Na ukiona hauna toba ndani yako, ni alama ya kwanza ya kwamba hauna Mungu na haujamtafuta Mungu. Ukiona ndani hauna roho ya toba, ni alama ya kwamba haujampata Mungu na Mungu yuko mbali na wewe, na wewe hauna muda naye. The first thing, kitu cha kwanza kinazaliwa ukianza bidii ya kumtafuta Mungu, kinaitwa ni roho ya toba. Utaanza kuishi ndani ya hatia ya makosa uliyofanya, na utahitaji kuyatubia yale makosa usirudie tena. Kama ulikuwa unasema uongo, utaanza kuchukia uongo na utatamani kujitenga na huo uongo. Kuja kwanza Mungu anazalisha ndani. Unapomtafuta Mungu huwa anazalisha roho ya toba ndani. Utashikia unachukia dhambi, utashikia unamtaka Yesu, utashikia machozi yanakuja ukiwaza uliyofanya yale yasiyofaa, utasikia ndani hatia, lakini utasikia kwamba rehema na toba. Hakuna mtu alimkaribia Mungu akabaki alivyo. Lazima Mungu alimbadilisha. Kitabu cha Luka sura ya 19, kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni tapeli. Zakayo alikuwa ni afisa mmoja. Zakayo alikuwa anaibia watu. Zakayo alikuwa anatoza kodi za uongo. Zakayo alikuwa anaibia watu wasio na hela, anatoza kodi. Alikuwa ni afisa mtoza kodi, alikuwa ni chief tax collector, alikuwa ni mtoza ushuru mkubwa. Maandiko anasema siku moja akasikia Yesu anapita, akasema I'm going to follow Jesus. Lazima nimuone Yesu na namna gani? Lazima nimuone Yesu. Maandiko anasema Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo. Kwa kitu Zakayo alifanya, alikimbia akapanda juu ya mti, juu ya mkuyu, ili Yesu akiwa anapita Zakayo amuone. Hii zote ilikuwa ni shauku ya Zakayo, ilikuwa ni kiu ya Zakayo kumtafuta Yesu amuone ni wa namna gani. Nimekuambia ukianza kumtafuta Mungu, ukimpata Mungu, kitu anaachilia cha kwanza, anaachilia roho ya toba. Na alipofika Yesu pale, akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo uko umefika nyumbani kwao. Zakayo akaenda na Yesu mpaka nyumbani kwao. Kitu cha kwanza Zakayo alichokiona cha kwanza, Zakayo ndipo alipojua kwamba yeye alikuwa ni mtoza ushuru siku ile. Zakayo ndipo alipojua ya kwamba alikuwa anaibia watu fedha zao. Zakayo ndipo alipojua ya kwamba yeye alikuwa ni mdhulumati. Zakayo ndipo alipojua ya kwamba yeye ana fedha lakini fedha zote zina dhuluma. Ndipo alipojua ya kwamba ana utajiri lakini hautampeleka popote. Zakayo aliona toba akajisalimisha kwa sababu ya Yesu, wewe unajua mimi ni mdhalimu, mimi ni mtoza ushuru, mimi ni mwizi, naomba unisaidie. Nilichowaibia watu nitawarudishia, na nusu ya mali zangu nawapa maskini. Zakayo baada ya kukutana na Yesu, jambo la kwanza ilizaliwa toba ndani yake. Toba ndani yake. Unapomtafuta Mungu kwenye maisha ya kawaida, kama ulikuwa unafanya dhambi, jambo la kwanza utasikia chuki dhidi ya dhambi, utasikia kutubia dhambi uliyokuwa nayo, utatamani kutengeneza na Mungu, utamtamani Bwana kwa viwango vingine zaidi. Kwa utasikia Mungu anakupushi kutubu, Mungu anakupushi kutubu, utaanza kujihadhari na dhambi, utaanza kuchukia dhambi, hata kuchukia matendo maovu kabisa, utakuwa hautaki. Utasikia roho ya toba inazaliwa ndani. Ndipo wakati utakuwa unakaa mwenyewe, hata ukifanya jambo utashangaa dhamiri nayo inakushtaki na kuhukumu. At that time you repent. Kwa nini? Kwa sababu ukishamkaribia Mungu inazaliwa roho ya toba, kwa sababu Mungu anataka atengeneze mazingira ya kutembea na wewe. Mungu hawezi akatembea kama haujatubu. Mungu atembee na mtu ambaye ni mchafu. Kwa jambo la kwanza atahitaji akusafishe, na ili akusafishe atakuingiza kwenye mfumo wa toba. Kuna roho ya toba itazaliwa ndani. Nitakuja kufundisha juu ya somo la toba hapa. Na hiyo aina ya toba haitwi toba ya maneno, inakuwa ni toba ya kutokea ndani ya moyo, hapo utakuwa unashangaa moyo wako ni mweupe na nikawa Mungu anautizama. Na kweli Mungu anatazama, na Mungu anasema nimetenda dhambi mbele za Mungu. Kwa kila dhambi anayotenda mwanadamu huwa anaitenda mbele ya uso wa Mungu, anatizama. Daudi anasema vile Zaburi ya 51 17, anasema nimetenda dhambi mbele ya macho yako. For every sin commit, God is always watching.
Ndipo utaanza kusikia chuki dhidi ya dhambi. Utaanza kusikia kumtaka Mungu. Utaanza kusikia Mungu anakutengeneza. Utaanza kusikia ndani ukifanya kosa dogo utashangaa dhamiri inalia, maana watu wengine kudharau dhamiri, dhamiri zao zilisha kufa, tena dhambi ni sawa, akiishi hivyo ni sawa. Na ukiona dhamiri imekufa ni alama ya kwamba you are going to hell, unaelekea kuzimu, kwa sababu kama dhamiri imekufa maana yake Roho Mtakatifu hazungumzi ndani, you are dying. Lakini ukimtafuta Mungu, jambo la kwanza anaachilia, ataachilia roho ya toba kama Zakayo. Zakayo alipompata Yesu akajua mimi ni dhalimu. Umenisikia tunazungumza? Isikupe shida. Isaya sura ya 6 nafikiri. Isaya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Isaya maandiko yanasema alikuwa na midomo michafu. Isaya alikuwa anasema uongo. Isaya sura ya 6. Isaya alikuwa anakaa na wapiga porojo. Anasema mimi ni mtumishi wa Mungu lakini nina midomo michafu na nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Anasema Uzia alipokufa alimuona Bwana. Baada ya kumuona Bwana akaona nini? Ndipo akagundua midomo michafu alionayo. Mimi nabii kweli Isaya, lakini na midomo michafu. Kwa Mungu akaanzia pale kumtengeneza. Akatuma malaika akaja na kaa akafuta. Let me show you one thing.
Isaya 6:5.
Sasa 5.
Biblia inasema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme,
Biblia inasemaje? Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya wenye midomo michafu, na macho yao yamekutana na mfalme wa wafalme ambaye yeye macho yake yanang'aa, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Kwa jambo la kwanza Isaya alianza confession. Niliwaambia hatua za toba. Hatua ya kwanza ni confession. You confess your sin. Hatua ya pili you cry. Kuna kitu nakiita tusai. Tusai maana yake ni to feel sorry enough to quit. Kama hauja feel sorry enough to quit, then you cannot quit that sin.
Kisha mmoja wa maserafi akaruka akanikaribia,
Akafanyaje maserafi yule? Akaruka akanikaribia.
naye alikuwa na kaa la moto
Alikuwa na kaa moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoreo.
mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Akafanyaje?
Akanigusa kinywa
Akanigusa kinywa changu kwa kailo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Kwa jambo la kwanza Isaya aliconfess dhambi zake, alikiri makosa yake, lakini akapata utakaso. Kwa Mungu, ukisha mtafuta ukampata Mungu, jambo la kwanza anaanza kushughulika na magonjwa ya moyo. Biblia inasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Nani aweze kujua moyo? Nobody can know the heart except God. Let me show you. Hayo maisha unayoishi nayo ya ujana ujana ni kwa sababu haujakutana na Mungu. Haujakutana na Yesu vizuri. The day Mathayo, Yohana alipokutana na Yesu anasema nalianguka nikawa kama mfu kwenye kisiwa cha Patmo. Have you ever met Jesus? Haujamtafuta Mungu vizuri. Ukimpata Mungu atashughulika na moyo, ataachilia roho ya toba na you will become a free person. Kitabu cha Luka sura ya 7 36 mpaka 50. Luka
Luka sura ya 7.
36 usome. Biblia hapa inasema kwa habari ya mama mmoja, mtu mmoja aliyekuwa na dhambi. Akasikia Yesu ameingia kwenye nyumba ya Farisayo amealikwa. Huyo mama alikuwa na dhambi nyingi kweli. Ila akasema mimi nitamtafuta Yesu, namtaka Yesu. Alichokifanya akachukua mafuta mazuri ya thamani. Alafu akaingia kwenye ile nyumba ya yule Farisayo. Alipoenda akafika mahali pale, maandiko yanasema ya kwamba alianza kulia machozi. Na yale machozi akawa anadondokea miguu ya Yesu, anafuta miguu ya Yesu kwa machozi mbele zake. Farisayo akasema Yesu angekuwa anajua mtu huyu kama ni mwenye dhambi. Angalia what happened alipokutana na Yesu yule mama. Alipokutana na Yesu, jambo la kwanza alihisi hatia ya dhambi zake nyingi, kwa machozi yakaanza kudondoka. Yamkini hakuwa mtu anajua zile dhambi, hakuwa na mtu anajua, lakini alipokutana tu na Yesu alifeel conviction ndani, machozi yakaanza kutoka, yanadondoka kwenye miguu ya Yesu, anafuta. Baada hapo Yesu akamtangazia msamaha. When you meet God, you meet the treatment of your heart.
When you meet God, ukimkutana huyu Yesu ukamtafuta ukampata, unakutana na roho ya toba, unakutana na roho ya matengenezo ya moyo. Moyo uliovunjika vunjika vipande, moyo ulioumizwa, moyo ulioharibiwa, unapata dawa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili, ukikutana na Yesu natokea matokeo ya kumtafuta Mungu, roho ya neema na rehema, the spirit of grace and mercy. Rehema maana yake ni msamaha. Rehema maana yake ni mbingu kuingilia kati kwenye maisha yako. Lakini neema maana yake ni upendeleo wa kimungu. Neema maana yake ni uwezesho wa kimungu. Goodness enabling power. Niliwaambia neema ni multidimensional. Neema haina sura moja. Neema ni upendeleo, lakini neema ni uwezesho wa kimungu. Ukisha mpata Yesu huyu ukamtafuta, kitu anaachilia uwezesho. Iliyokuwa ni magumu yatakuwa ni mepesi kwako. Iliyokuwa ni milima kwako inakuwa ni sehemu tambarare. Iliyokuwa yawezekani inaanza kuwezekana. Iliyokuwa na kushinda nguvu na shangaa inakuwa ni mepesi. You can learn. Mungu anaachilia neema. Ndipo utashangaa mambo magumu unayofanya kwa namna nyepesi. Ndipo utashangaa iliyokuwa na kutesa na kuwa sio shida kwako tena. Ndipo utashangaa iliyokuwa na kusumbua, hauwezi ukafunga mwezi ukaomba, unashangaa mwezi kitu cha kawaida. Hauwezi ukafunga na tukawa unashangaa, unakuwa quick. Kwa nini? Kuna neema ya kuwezesha kufanya hayo makubwa. Kwa unafanya mambo kwa uwezo wetu na kwa zaidi ya uwezo wetu. Biblia inasema lile kanisa likafanya kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kanisa la Makedonia wao ni kwa sababu neema ilikuwa kwa kuwezesha. Amen jamani. Amen jamani. Ndipo utashangaa hivi inakuwaje? Mbona tuelewele inakuwaje? Maana nyingine kwa sababu Mungu anaachilia neema. Inaleta uwepesi. Umewahi endesha baiskeli? Baiskeli ambayo haina grease. Unaendesha yani kama ni kama mnyororo unakatika. Lakini tie grease uone, utashangaa inakuwa ni nyepesi. Kwa grease ndio neema, inaleta ulainisho. Neema ndio upako. Neema ndio msaada wa kimungu wa kusaidia kuwezesha vitu vigumu. Utashangaa you move, unakimbia. Biblia inasema na wale wangojea Bwana watapaa juu sana kwa mbawa kama tai. Kwa yula. Nami nasema kwa jina la Yesu tutapaa juu sana kwa mbawa kama tai, wala hatutazimia, hatutachoka. We shall run and we shall fly kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unaamini. Ukishampata Mungu anaachilia neema na rehema. Ndipo watu watashangaa inakuwaje? Na wote mimi sijui ni Mungu tu. Ameimba Beatrice Mwipaja. Wanaulizana imekuwaje, anasema ni Mungu tu. Neema ikiingilia kati, mambo makubwa na magumu yanafanyika kwa namna nyepesi. You find a simple way to solve big problems. Jaribu zito ambalo utasema hii havuki, unashangaa unavuka kiwepesi huko ng'ambo. Wanashangaa imekuwaje? Unasema ni kwa sababu kuna neema ya Bwana ilinivusha. Wakati wengine wameshindwa, mimi Bwana aliweka kwenye mkono wake akanivusha akanipeleka ng'ambo. Sio mimi naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Na kuwa anaishi ndani yangu ndiye ambaye ananishindia kwa neema yake. Ukiona natembea ni kwa neema ya Mungu. Ukiona nalinga ni kwa neema ya Mungu. Ukiona napendeza ni kwa neema yake. Imenibeba. Hallelujah. Bwana asifiwe. Find God. Tafute Mungu. Namba tatu. Namba tatu. Kumtafuta Mungu ndio tunazalishwa ni kutafutwa na Mungu. Hey. Ukimtafuta Mungu na Mungu anakutafuta. Haujaona maandiko yanasema Yakobo na nani? Nisome hapo. Kumtafuta Mungu jamaa tunalozalishwa ni kutafutwa na Mungu.
Yakobo
4:8.
4:8.
Ukimtafuta Mungu, Mungu anakutafuta wewe.
Biblia inasema mkaribieni Mungu
Ndio. Anasema mkaribieni Mungu naye atakaribia.
naye atawakaribia.
Kwa anayetangulia karibia sio Mungu. Sisi tunamkaribia Mungu. Baada ya kumkaribia Mungu na yeye Mungu anafanyaje? Anasema karibieni Mungu naye atakaribia ninyi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna aina za watu wawili ambao Mungu anawatafuta. When you start seeking God, kuna aina mbili za watu Mungu anatafuta. Namba moja, watu wanamwabudu Mungu kwa kumaanisha. Yohana 4:23. Ukishaanza kumtafuta Mungu, Kuna makundi mawili ya watu Mungu anawatafuta. Kundi la kwanza la watu ni watu wenye maabudu ya kweli, wanaomaanisha kwenye ibada zao. Saa ya ibada akifumba macho anahakikisha roho ina connect, anahakikisha anakamata frequency za Roho Mtakatifu, anahakikisha anakamata mawimbi ya mbinguni vizuri. Nisomee Yohana 4:23.
Yohana 4:23. Lakini saa ina
Lakini saa inakuja, nayo sasa hiyo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu hao.
nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu
God is looking for them.
kama hao wamwabudu.
Kama hao, yani Mungu anawatafuta hao. Angalia katika bana hivi anayemaanisha nani hapa? Hao anawatafuta. So when you find God, then you start to be found by God. Unapoanza kumtafuta Mungu na Mungu anaanza kutafuta. Ndio maana hata mtu kama amechoka namna gani, akienda kumtafuta Mungu anapia kumtia nguvu. Waabudu halisi. Jambo la pili, Mungu watu wanaotafuta ni watu wanaosimama mahali palipobomoka. Who can stand between the gap? Hawa ni waombaji wenye uwezo kusema mahali palipobomoka, to fill gaps. Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza na mistari mingine kwenye Ezekiel na Abner. We're going to that your own time. Kwa ukimtafuta Mungu, Mungu anaanza kutafuta, mnatafutana.
Yeremia 5:1 Biblia inasema, pigeni mbio huku na katika njia za
Ndio. Ndio. Pigeni mbio huko na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja.
mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe huo.
Yuko mtu mmoja awaye yote, atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitasamehe mji. Sina nafasi ya kutosha kufundisha juu ya kusimama mahali palipobomoka. To stand in a gap. Mungu anatafuta watu wa kusimama mahali palipobomoka. Intercessors, waombaji. Hawa Mungu anawatafuta waombaji. Jambo la nne linatokea na kumtafuta Mungu. Mungu anaachilia roho ya ufunuo. The spirit of revelation. Hii roho Mungu anaachilia. Unapoanza kumtafuta Mungu, Mungu na watu wengi hawajamuona Mungu kwa sababu ya kumtafuta. Hakuna wakati Mungu anasema mimi kama wakati anasema sasa nataka nifunge niombe, ndipo mafunuo yatakuwa wazi, ndipo ndoto zitakuwa nyingi, ndipo utaanza kuona. Ukimtafuta Mungu, Mungu anaachilia roho ya ufunuo, the spirit of revelation. Utashangaa Mungu anaonekana. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Samueli wa pili,
Kwa ukimtafuta Mungu, Mungu ndipo anaanza kuonekana. Kwa sababu maandiko yanasema, ukianzia kwanza Isaya 59:1 na 2, anasema dhambi zinaficha uso wa Mungu, zinaficha uwepo wake, zinaondoa dhambi. Anasema mkono wa Mungu sio mfupi hata asiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisikie, lakini dhambi zenu zimewatenga naye. Kwa dhambi inakutenga mbali na Mungu, inakutenga mbali na msaada, mbali na utetezi, mbali na neema, mbali na kibali, mbali na msaada. Lakini ukimtafuta Mungu, kitu Mungu anafanya, Mungu anaanza kuonekana, anaanza kujifunua. Ndipo nisomee sasa Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza,
3:1. Roho ya ufunuo.
Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo
Ndiyo. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli kuhani. Neno la Bwana lilikuwa ni adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri.
dhahiri. Ikawa wakati huo,
Hata ukishika pale, kitu dhambi inafanya inaondoa ufunuo. Kitu dhambi inafanya inaondoa roho ya ufunuo. Anasema wakati kwa sababu ya dhambi za Israeli hakuwa na mafunuo ya dhahiri, hakuwa na open visions. Kwa dhambi ziliharibiwa. Kwa Mungu kurudisha mfumo tayari wa kujifunua kwa watu, ndipo anaamua amlete Samueli. Why? Ni kwa sababu Hela ameshakuwa corrupted. Watoto wa Heli wameshaharibu mambo. Kwa Mungu anakaa mbali. Ndipo nasema mtu anakuwa mtumishi, nilikuwa naota ndoto. Lakini siku hizi yote.
Mtumishi, nilikuwa naota, hizo hata nikiota nasahau. Mtumishi, nilikuwa naota ndoto nzuri. Mungu anasema niko na kisa sasa hivi ni kama lango la ndoto limefunga kabisa. Kwa Mungu akisha rudi kisha mpata kitu anafanya urejesho wa lango la ndoto na lango la maono. Utashangaa kipawa cha kuona kinarejeshwa. Utashangaa muono ulioharibiwa ndani unarejeshwa, unaanza kuona, unaanza kusikia rohoni, unaanza kupasivu mambo, sensitivity ya kiroho inaongezeka tena. Sema amina. Sema amina. Kwa Mungu analeta roho ya ufunuo, na vile ukizidi kumsogelea Mungu ndivyo unazidi kumjua Mungu, ndivyo Mungu anazidi kujifunua kwako. Kwa utashangaa viwango vya kumjua Mungu pia vinaongezeka. Why? Unapomsogelea ndipo anajifunua. Ukikaa mbali naye Mungu anakuwa hajifunui tena. Ukimsogelea Mungu anajifunua. Ukimsogelea Mungu anasema. Ukimsogelea Mungu anakusemesha. Ukimsogelea Mungu anakutwisha mzigo wa kuombea kanisa, anakutwisha mzigo wa kuombea watu. Mungu atakuwa anasema na wewe. Utashangaa ana restore. Ana restore maono. Ana restore ndoto. Mimi nikiingia mahali I can sense. It's like feeling sense. I can sense strange spirit. Ukiwa kwenye maombi, hata roho yako inakuwa nyepesi ndani. You feel kama naongea na ng'ombe anafahamu. Yaani ukipita mahali hakuko sawa, najua hapa kuko sawa. Hata ukiingia kwa nyumba unasema hii nyumba hii haiko sawa, kuna kitu hapa. Utajua kabisa, yaani ulimwengu wa roho uko dhahiri kiasi hicho. Lakini unapoacha kumtafuta Mungu, unakuwa ni mzito. Hata uwezo kupambanua unakuwa ni mzito. Hauwezi ukapambanua, hauwezi ukahisi, yaani unakuwa ni mtu wa kufa tu. Ukiwa unaomba roho yako ni nyepesi, mwili wako ni mwepesi, hata njia zako za kuhisi mambo inakuwa you are sharp. Hata uweza kusikia sauti unakuwa ni mwepesi, uweza kuhisi mambo unakuwa ni mwepesi, uwezo wa kuona rohoni ni mwepesi. You can perceive. Kwa ukikutana na Yesu kitu anafanya, anarejesha uwezo wa kuona, anarejesha uwezo wa kusikia, anarejesha uwezo wa kusensi, anarudisha vipawa na karama ndani yako. Sema amina kama unaelewa haya. Anakurejeshea uwezo wa kuona rohoni, anakurejeshea ndoto za kimungu, anakurejeshea uwezo wa kusikia, anakurejeshea vipawa na karama, anakurejeshea kama ni unabii utaenda kunatabiri, anakurejeshea uwezo wako, huduma anazirejesha, ilo la maarifa anarejesha, unabii anarejesha. You become a spiritual man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sema amina kama unanielewa. The more you approach God, the more you know him. Hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kufunguka na umekuona yani leo. Eti mimi nimemwona ile kanisani, nakutana naye tu kanisani. Alafu simjui. Nifunge nimwambie mambo yangu ya ndani, biashara zangu nimwambie, kila kitu changu nimwambie, nimkaribishe na chumbani kwangu, bwana njoo mimi naishi hapa na sita kwa sita. Mungu hawezi kuamini. Kuaminiwa na Mungu ni mchakato. Sio rahisi kiasi hicho. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anajifunua kwa hatua. Mungu hajifunui kwa wakati mmoja kwa hatua. Ukipiga hatua hii Mungu anajifunua, unamjua hivyo. Ukipiga hatua hii Mungu anajifunua. Ndio maana maandiko yanasema tunahama toka imani kwenda imani, kutoka utukufu hadi utukufu. Maana yake viwango vya udhihirisho wa Mungu vinatofautiana kulingana na vile tunapomtafuta. Bwana asifiwe. Usitegemee tu the first time utamjua Mungu malize, no. Unapiga hatua kumsogelea Mungu anajifunua, unamuona. Unapiga hatua ya pili anajifunua tena unamuona. Hivyo hivyo hata angekuwa nani, kuaminiwa na Mungu ni process. Ndio maana watu wanasema, Mungu anasema hawezi kutumia mtu ambaye hajamwandaa. Mungu lazima akuandae, akupitishe kwenye mchakato ni kwamba kweli wa moyo wako umeiva. Hapo ndipo Mungu atakutrust, ataachilia huduma kubwa, ataachilia vipawa, karama, huduma kutikisa mataifa na ufalme wa adui shetani ukaanguka. Kwa lazima ujitishe, kaa kwenye magoti na kusikiliza shauri la Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Roho ya ufunuo. Kuna watu wanakuwa wanaona. Mtu mmoja akasema alikuwa anaona ndoto. Alikuwa, lakini baadaye akaacha. Kitu alikuja kuona kwenye ndoto, aliona anaibiwa kamera. Na baada ya hapo it was enough kutoona tena. Akaanza kuishi kwenye giza. Hakuna kitu kibaya rohoni kama kuishi bila kuona. Hakuna kitu kibaya rohoni kama kuishi kwenye giza. Hakuna kitu kibaya kama kuishi bila sensi za kiroho. Hujui ulimwengu wa kiroho una sensi kama za mwili hivi.
Kwenye ulimwengu wa roho you can test, you can smell. Lakini pia unaweza ukahisi vitu rohoni. Na uwezo wa sensitivity na sharpness inategemea kiasi gani umejidedicate kwenye madhabahu ya Mungu. Anasema akaibiwa kamera. Kamera ilivyoibiwa basi ikaishia pale na kuona. Adui akawa ameiba na kamera, akaiba maombi, akaiba mifungo, akaiba na kamera. Kuna watu hapa yamkini pia ameibiwa kamera. Bwana asifiwe. Umeibiwa kamera. Maana macho yaani kama shetani amekufunga tu kitambaa cheusi usoni, hapo anakuambia neno unakoenda. You will never reach where you are going. Haujasoma andiko. Biblia inasema hivi, lack of vision. Lack of vision. Kipofu akimuongoza kipofu wote wanaingia wapi? Shimoni. Kwa sababu haoni wanakoenda. The same applies, kipofu akijiongoza mwenyewe pia ataishia shimoni. Si hajui anakoenda. Mwambie mwenzio macho yako atiwe nuru. Mwambie mwenzio macho yako atiwe nuru. Efeso 1:17. Read at your own time. Efeso 1:17. Namba 5, ulimwengu wa roho unakuwa dhahiri kwako. Ukishampata Yesu, ulimwengu wa roho unakuwa ni dhahiri kwako. You start having encounters. Encounters. Utaanza kutokewa na Yesu. Utaanza kutokewa na malaika. When you see God, ulimwengu wa roho ni dhahiri kama ulimwengu wa mwili. Shida sio dhahiri kwa sababu haujaamua kumtafuta Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kornelio alikuwa anamtafuta Mungu kwa maombi mengi na mifungo na sala na sadaka. Was akatokewa na malaika. Mwanangu, maombi yako yamesikiwa. Sadaka zako zimeweka ukumbusho. Nimekuja kuletea habari njema. Encounters. Haje hapo siposoma. Hajai kuona Yesu anakutokea. Hata kwenye ndoto ya usiku hajai kumuona Yesu. Wengine sasa wametokea vyumbani mwao wamezungumza akaondoka. Wewe hujai kumuona. You have never encountered. Seek God. Tafute Mungu. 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 At any cost find God. Umefunga, mtafute Mungu. Haujafunga, mtafute Mungu. Namba 7. Namba 7, namba 6. Udhihirisha utukufu wa Mungu. Udhihirisha utukufu wa Mungu. Mtu anayemtafuta Mungu akikutana na Mungu, cha kwanza Mungu anaachilia utukufu wake. Utukufu wa Mungu unakuwa dhahiri kwako. Glory of God. Unatembea na wingu kama alama ya utukufu. Zaburi 91:1, naye aketie mahali pake pasiri Mwenyezi atakaa chini ya uvuli wa ule uvuli, manake ni utukufu. Kwa unatembea na wingu. Haujaona mtu anatembea na wingu. Ukimpata Yesu, kitu anaachilia utukufu. The presence of God, the glory of God becomes visible kwenye maisha yako. Wewe someni andiko moja hii. Kutoka 34:28 mpaka 33. Kutoka 34:28 mpaka 33. Biblia inasema kwa habari ya Musa, Kutoka 34:28, ya kwamba Musa alikwenda kaa na Mungu kwenye mlima, akaa naye siku 40 usiku na mchana. What happened? Musa uso wake ulibadilika, ulianza kung'aa. Alipotokea mbele za wana wa Israeli akamwangalia Musa, anajiona kana kitu. Je, uso wa Musa unang'aa? Why? Biblia inasema kwa sababu alikuwa na nani? Na Bwana.
Biblia inasema naye alikuwako huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji.
Naye alikuwa pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake. Musa hakula wala hakunywa maji.
Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Naye akaandika katika hizo mbao. Ndio. Okay.
Hata ikawa Musa aliposhuka
Hata ikawa Musa aliposhuka akaachana na Mungu akashuka kwa watu.
katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mikononi mwake.
Ana zile mbao mbili za ushuhuda nazo.
Hapo aliposhuka katika
Hapo aliposhuka
Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye.
Musa kujua ya kuwa ngozi ya uso wa Musa ilikuwa inang'aa kwa sababu amesema na nani? Na Jehova. Ukishamtafuta Mungu ukampata, kitu unabeba ni utukufu wa Mungu. You carry the glory. Unabeba wingu. Bwana asifiwe. Alikuwa anashuhudia ndani ya Bonke. Anasema siku moja ameingia South Africa dukani kununua vifaa vya muziki wakati anakutana pale South Africa. Hapo alipoingia kwenye duka, Kulikuwa na mtu mmoja akamwambia, Bonke, I can see Jesus in your eyes. Bonke, namuona Yesu kwenye macho yako. I see Jesus. Yaani mtu anabadilisha kiasi kwamba mpaka Yesu anaonekana kwenye macho yako. Simshangilie Bwana sasa. Nakimbia haraka nimalize. Kingine kinatokea, kuna kitu kinaitwa utiisho, aula. Utiisho wa kimungu. Kitu Bwana anaachilia, kisha achilia utukufu, anaachilia utiisho. Utiisho ukija ndivyo maadui wanakanyagana wenyewe. Haujaona kuna mahali walitafuta kwa kina Yehoshafati. Biblia inasema wakaweka walinzi yao. Wakapiga yaani Mungu anakupigania mwenyewe. Unatisha hata kabla ya kutisha. Bwana asifiwe. Yeye ndio ofisini kuona kama ni kosa anapangia mahesabu namna ya kuingia. Tamuingiaje mtumishi? Utisho. Mtu mwenye mpango mibaya kushirikisha hakaribii, maana atamuingiaje? Kwa kitu Mungu anaachilia, anaachilia utisho. Haukaribii kiwepesi wepesi, hauzoeleki. This called aura kwa Kiingereza. Utisho wa kimungu. Utisho ukija ndio maadui wanakanyagana wenyewe tu. They don't approach you. Let me rush because of time. Kingine kinatokea, inatokea nguvu za Mungu. Ukitana na Mungu kitu inatokea, inatokea nguvu za Mungu. Power of God. I don't have time. Kitu kingine kinatokea, huwa unatokea msaada wa kimbingu. Mbingu zinaachilia msaada wake. Divine intervention. Mbingu zinakupigania. Cha mwisho kinatokea, kinatokea kibali. Cha mwisho kabisa inatokea ulinzi wa kimungu. Na nitahitimishia hapo. God is protection. Ayubu 1:1 na Ayubu 1:10 niishie hapo. Ukishamtafuta Yesu ukampata, utiisho, divine intervention, mbingu zinaingilia kati. Haufanyi mambo mwenyewe, kuna wakati mbingu zinafanya kwa niaba yako. Lakini mwisho unatokea ulinzi wa kimungu. Nisomee Ayubu 1:1 na Ayubu 1:10.
Ayubu 1:1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
jina lake alikuwa akiitwa.
Jina lake alikuwa anaitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Huyo mtu alikuwa ni mkamilifu na alikuwa ni mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na akaepukana na uovu.
Mstari wa 10. Wewe hukumzingira
Shetani anasema hivi kuhusu Ayubu, wewe huyo Ayubu hujamzingira
kwa ukingo pande zote,
kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
na vitu vyote alivyo navyo. Kwa maandiko anasema Ayubu alikuwa amezingirwa kwa wigo yeye mwenyewe, amezingirwa na nyumba yake, amezingirwa na vitu vyake vyote. Kwa tukishampata Yesu tuna uhakika wa ulinzi. Hakuna yeyote kugusa afya zetu, hakuna yeyote kugusa mashamba yetu, hakuna yeyote kugusa uzao wetu. Kwa jina la Yesu aliye hai tunakuwa na ulinzi. Maandiko yanasema tuzingira pande zote. Ukienda kushoto umezingirwa, ukienda kulia umezingirwa, ukienda mbele umezingirwa, ukienda nyuma umezingirwa. Watoto wako ni salama, shamba lako ni salama, kazi yako ni salama, biashara yako ni salama. Umezingirwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Tunamtafutaje Mungu? Mifungo na maombi. Kupitia kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. How do we seek God? Kupitia mifungo na maombi na moja. Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Namba mbili, kuabudu na kujitoa kwake. Namba tatu, utakatifu na toba. Namba nne, kujiachilia, kumpa nafasi ya kwanza. Sema kwa miguu yako. Tunataka Mungu kupitia kufunga na kuomba. Fasting and prayer. Na Mungu anataka adharishe roho za watu wana maombi. People who can pray. Anasema Ayubu umemzingira. Huyo ni shetani anashuhudia. Unajua kuna mahali shetani huwa anashuhudia. Yaani kuna wakati wachawi wenyewe wakaa kwenye vikao wanapeana shuhuda juu ya watumishi wa Mungu. Mtumishi yule nilipoenda nilikutana na bahari. Nilipoenda nilikutana na moto kwake siweza karibia. Kwa shetani anashuhudia kwa Mungu, anasema nikimtizama Ayubu naona Ayubu amezungushiwa wingu pande zote na nyumba yake na watoto wake na mifugo yote. My God give you understanding. Bwana akupe ufahamu, sema amina. Wapenzi, mtafute Mungu.
Hautawalilia wanadamu. Mtafute Mungu. Achana na kusimanga. Mtafute Mungu, yupo. Neema yake ipo. Rehema zake zipo. Hata salamu wanayemtafuta Mungu yuko tayari kupokea. Mungu yuko tayari kutumia kwa viwango vikubwa. Usijidharau. Ndio unajidharau sasa, mimi basi hapa nimeisha. Haijaisha mpaka ishe. It is not done mpaka Mungu yeye imeisha. Haijaisha. Kuna watu Mungu atatumia kwa viwango vikubwa. Kubali kusurrender, kubali mifungo, kubali kujificha, kubali maandalizi, kubali Adula. Usijidharau, sema kwa miguu yako. Nataka tumalize tuombe. I want us to pray. Nasikia nikwambie usijidharau na usikatie tamaa. Kuna Abraham. Bwana watu wanawaita kwenye maeneo ya maficho Abraham. You are needed to the cave. Mungu anakuhitaji. Biblia inasema Mungu kabla ya kumweka mtu huwa anamficha kwanza. Kuna watu wengine Mungu anawaita kwenye maficho, kwenye Abraham, kwenye mapango ya Abraham kama Daudi. Kwanza waficha watengeneze. Baada ya kuwatengeneza mkije mnakuja dunia na uliza huyu ametokea wapi? Ah, sio ametokea wapi. Kuna mahali Mungu alinificha akanitengeneza. Kuna mahali Mungu alinificha akanijaza uwepo wake. Sasa nimetokea kama shujaa. My God, my Lord. Mtafute Bwana, maadui watakimbizana wenyewe. Mtafute Bwana, wanaokusimanga wataulizana wenyewe. Mtafute Bwana, vita sio ya kwako, ni ya Bwana. Hiyo vita tamaliza mwenyewe, mtafute yeye. Kisha alimwambia Yehoshafat, vita si yako, ni ya Bwana. The battle is not yours. Wengine wamepigana vita nyingi na maneno na watu mpaka wamegombana na watu. Usigombane na watu, mtafute Bwana. Yehoshafat akaambiwa vita si yako, ni ya Bwana. Kwa tulia, muone Mungu anawapigania. Tunapigana vita nyingi nyingine mpaka zinatuumiza, zinatukwaza. Vita ni ya Bwana. Usikatie tamaa. God has a plan with you. Mungu ana mpango na wewe. Na Mungu anakuhitaji leo. Na inataka uingie agano la kumtafuta. Uingie agano kwa moyo wako wote. Kwamba toka leo najiapiza kwa nafsi yangu. Mimi na moyo wangu, mimi na nafsi yangu, mimi na nguvu zangu, nitamtafuta Mungu wa Israeli na atanionekania na ataniokoa. Toka leo naweka agano. Agano la kumtafuta Mungu. Mungu kwa mifungo, sitachoka, sitazimia. Kuna watu walisema hapa ya kwamba alikuwa ameokoka karudi nyuma. Mama, as long as umesema leo, hata usiogope. Yesu ni mwema. Simama tokea hapo. Simama kwa nguvu zako hizo hizo. Kama Gideon utasimama na kuangusha wa Midian. Kama Gideon, maadui wa nyumba yenu hawatasimama tena kwa jina la Yesu aliye hai. Kamata Mungu kwa nguvu zako. Menda senda hadi ya meta. Riba shanda la basaya. Mande riska pedia maikantaya. Kuna vitu Mungu anataka adharishe ndani. Kuna roho ya maombi ilipotea ndani yako. Kuna roho ya mifungo ilipotea ndani yako. Kuna roho ya wepesi ilipotea ndani yako. Kuna roho ya ibada ilipotea ndani yako. Kuna roho ya kumtaka Mungu na nguvu zake ilipotea. Kuna kiu ilipotea ndani yako. It is the time, ni wakati wa kurenew tena sasa. Ni wakati wa kujazwa tena nguvu mpya. Ni wakati wa kupokea vipawa vipya kwa jina la Yesu aliye hai. Manda laba bonde mestante. Ribo shanta laba asi. Usikatie tamaa. Bwana yuko asubuhi ya leo. Na Bwana yuko mchana wa leo. Anataka adharishe kiu ndani yako. Anataka adharishe kiu ndani yako. Ya kumtafuta yeye peke yake. Mwambie Bwana mchana wa leo, ninaweka agano mimi la kutafuta wewe. Ninaweka agano mimi la kutafuta wewe. Katikati ya shida nikutafute wewe. Katikati ya kuacha na kuchoka, nataka nikutafute wewe, maana anayekutafuta lazima akupate. Naomba nisikie keyboard tu kwanza. Fungua macho yako. Close your eyes now. Tuko nyakati za mwisho. You need to have God. Jesus. Nataka mwenyewe mwambie Mungu, leo nataka niingie agano. Agano la kutafuta. Kuna watu Mungu anawaita kwenye biashara ya utumishi. Kuna watu Mungu anawaita kwenye utumishi, anawaita kwenye kuwatumia. Anataka watu wamtafute. Sikiliza. Siku moja Mungu akanionyesha. I will never forget that day. Sitaka nisahau hiyo siku, nilikuwa Bukoba. Na nikaona kwenye ile vision. Nikaona nimesema mbele ya wachungaji wengi nawafundisha. Mungu akaniambia, waambie hawa watu mambo matatu ambayo yanawafanya watu ambao wana wito ndani Yanafanya Mungu asiwatumie. Ananiambia jambo la kwanza ni mtu mwenye wito kuishi maisha sawa sana mtu ambaye hajaitwa. Mtu ambaye kuna kitu mweweka ndani. Unahisi una huduma ndani, ni mwimbaji. Una huduma ndani, ni mtoaji. Una huduma ndani, ni mwimbaji. Una huduma ndani, ni mhubiri, mwinjilisti, ni mtume, ni nabii. Na unaona ni kama kiwango cha njaa ya kumtafuta Mungu kimepungua. Kuna maono hayako wazi sasa ndani yako. Nataka umwambie Mungu leo, nataka nifanye agano na wewe. Nataka Mungu nionekanie. Wakati wengine wanatafuta fedha, mimi nikutafute wewe kwanza. Wakati wengine wanatafuta umaarufu, mimi nikutafute wewe kwanza. Wakati wengine wanatafuta kujulikana, mimi nikutafute wewe. Nikisha kupata wewe utanitambulisha mwenyewe. Na kuna watu ambao Mungu atawatambulisha mwenyewe. God is going to introduce you. Don't struggle. Mungu atakutambulisha mwenyewe. Kwanza mpate yeye. Arejeshe hiyo kiu, arejeshe hiyo njaa, arejeshe huo uhitaji. Hata wa maadui na uwazia sio maadui. Hao ni vitu vidogo tu. They are going to scatter. Ni vitu vidogo tu. Nena mbele za Bwana kinywa chako. Mwambie Bwana nakuhitaji sasa hivi. Mwambie nakuhitaji sasa hivi. Nakuhitaji sasa hivi. Nakuhitaji sasa hivi. Mwanangu, mwanangu. Mwambie Bwana nakuhitaji sasa hivi. Naweka agano la kutafuta. Roho Mtakatifu niongoze. Roho Mtakatifu niongoze. Ukanijaze nguvu nikamtafute Mungu wakati wote. Nisirudi nyuma tena. Nikasimame kwa imani. Manda haskabenda. Libo shanta la basaya. You can pray now. Mande bosika tedia branta. Laba sheribo sedia antekeria. Libo shanta la basaya. Manda laba skende bodia maikanteria. Libo shende le basika yanta bodia. Leba bashanda la basaya. Manda libo skende botedia. Meri boseke yanta badia maikanteria. Roho Mtakatifu kamata watu sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu kamata watu sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha mikono juu. Roho Mtakatifu kamata watu sasa. Roho Mtakatifu kamata watu sasa. Jiachilie mbele za Mungu. Kamata watu sasa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu kamata watu. Wajaze nguvu tena za kutafuta. Wajaze kiu tena ndani yao. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu kamata watu. Holy Ghost now. Holy Ghost now. Holy Ghost now. Holy Ghost now. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu achilia nguvu ndani yao tena. Roho Mtakatifu achilia nguvu ndani yao tena. Roho Mtakatifu achilia nguvu yao ndani. Achilia nguvu, achilia nguvu ndani yao tena. Kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia nguvu za kutafuta. Achilia nguvu zako tena kwa jina la Yesu aliye hai. Na achilia nguvu za Mungu juu yako kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Mchana wa leo, mchana wa leo ninaingia agano, agano la kutafuta, kutafuta uwepo wako, kutafuta uso wako, kukutafuta maana unapatikana.
Tafuta uso wako.
Nisaidie Bwana Yesu, nipe kiu iliyopotea, hiyo njaa iliyopotea nairejesha ndani yangu kwa jina la Yesu, ndani yangu kwa jina la Yesu, ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisaidie Bwana Yesu, nipe kiu iliyopotea, hiyo njaa iliyopotea nairejesha ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina
Chochote ambacho adui shetani ameiba ndani yangu kwa jina la Yesu nakirejesha.
chochote ameiba ndani yangu kwa jina la Yesu, nakirejesha maisha
Maisha ya maombi na yarejesha, maisha ya mifungo na yarejesha, uwepo wa kimungu na urejesha, vipawa na karama ninarejesha, karama za kuona narejesha, karama za unabii ninarejesha kwa jina la Yesu.
nayarejesha, urejesha vipawa narejesha, karama za narejesha, karama za narejesha kwa jina la Yesu.
Toka sasa ninarejesha nguvu za Mungu ndani yangu, narejesha vipawa vya uponyaji, narejesha vipawa, karama za uponyaji, karama za miujiza narejesha, narejesha Jina la Yesu.
Toka sasa narejesha nguvu za ndani yangu, narejesha vipawa uponyaji, narejesha karama za uponyaji, karama za miujiza, narejesha,
Jina la Yesu.
Pray. Shukuru Bwana kwa dakika chache. Kama ni mgonjwa unahitaji maombi, sogea hapa mbele dakika chache hapa nikuwekee mikono. I want us to hide. Endelea kuomba wakati hao watu wanasogea mbele haraka. Rama masike laba haskai riba shanta labasi mande rebos kende bonde riba basha oskende masaya riba haskaberia manda haskoperia maikasaya. Umesogea hapa mbele, gusa mahali unakoumwa. Nataka niombe nguvu za Mungu juu yako. Kama unauma tumboni, weka mkono tumboni. Kama unauma sehemu nyingi, weka mkono juu ya kichwa. Nataka niombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu sahihi juu ya hao watu katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia nguvu za Mungu juu yako kwa jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa na zilaani, kila mizimu na ilaani kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu za giza na zilaani kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mapepo na majini yalipokaa, ninakuapiza kwa moto sahihi. Ondoka ndani ya mtu huyu na ondoka mahali ulipokaa kwa jina la Yesu aliye hai. I command kwa jina la Yesu. I command kwa jina la Yesu. I command kwa jina la Yesu. Pepo chomoka mahali hapo. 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 Kwa jina la Yesu. Natiisha nguvu za giza. Natiisha udhaifu wote kwa damu ya Yesu na moto. I command by power. I command kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Bwana kuguse, Bwana kuponye kwa jina la Yesu aliye hai. Na apiza nguvu za giza kwa damu ya Yesu na moto. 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 In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwenye hilo tumbo la uzazi, I command fire. Fire now. Fire now. Fire now. Fire now. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na moto. Bwana kuguse, Bwana kuponye kwa damu ya Yesu aliye hai. Na apiza kila nguvu za giza, kila maagano ya kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Hayana nguvu. Tamka uzima juu yako. Natamka uzima juu yako. Natamka uzima juu yako. Mamlaka za giza toka ndani yake. Ninakupiga kwa moto, ondoka. Out now. Out now. Out now. Toka ndani yake. Go now. Go now. Go now. Toweka. Na kuapiza kwa damu ya Yesu. Toka ndani yake. Kwa damu ya Yesu na moto. Na kupiga kwa jina la Yesu. I command you. Toka. Toweka. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto kila aina ya kifungo kilichoko ndani. Hizo kamba za mauti nazikata kwa damu ya Yesu na moto. Kwa jina la Yesu sahihi. Kila aina ya udhaifu na magonjwa toweka ndani yake. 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 Name of Jesus. Name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Na kuapiza kwa moto. Mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu na moto. Toka.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Naangusha maagano yote ndani yako. Na kuangusha. Toka! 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 Nguvu za giza. Toka! Toka! Bwana! Toka! Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mighty name of Jesus. Navunja maagano ndani yako. I command kwa hilo tumbo na achia moto ukate kwa damu ya Yesu. Mighty name of Jesus. Nakata hayo maagano yote ya giza kwa damu ya Yesu na moto. Kwa damu ya Yesu na moto. Kwa jina la Yesu. Bwana kugusa kufanya uzima. Kwa jina la Yesu. Bwana kugusa na kufanya uzima. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hayo maumivu ya shingo toka sasa hivi na yakausha ndani yako. Na yakausha ndani yako. Toka ndani yako. Name of Jesus. Name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa uwepo wako na asante kwa mkono wako. Shukuru Mungu kwa dakika moja mbili. Asante kwa uwepo wako na asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako na asante kwa kibali chako. Katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Asante kwa ajili ya watu hawa na asante kwa ajili ya ratiba ambayo tumekuwa nayo. Baba, tunakushukuru, tunakubariki. Tunapohitimisha ratiba hii, Bwana ukae na sisi katika jina la Yesu aliye hai. Tunakupa sifa na heshima. Asante kwa ajili ya watu, kwa maana kuna vitu tunaviachilia ndani yao, kuna kiu unaachilia ndani yao, na kuna shauku unaachilia ndani yao, na kuna urejesho unaachilia ndani yao katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako na asante kwa nguvu zako. In Jesus mighty name, Lord, you thank you. Amen. Shangilie Bwana kabisa kwa makofi mengi.